Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, na leo nataka tukumbuke kufanya haya mambo. Leo nataka nikufundishe juu ya kanuni kuu 7 ambazo zinakusaidia kumwamini Mungu hata kupitia kipindi kigumu. Unajua, kipindi kigumu kwenye maisha ndo kipindi ambacho imani huwa inatindika. Unahisi kwamba kumwamini Mungu, kumtegemea Mungu ni kama mateso. Kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu kwamba unaona kama hakuna umuhimu wowote, kwa sababu mateso unaopitia unashangaa hata ukimweka Mungu mbele au hata ukiomba unashangaa haupati yale majibu. Inafikiaga hatua sisi wanadamu tunakata tamaa, tunahisi Mungu hayuko upande wetu, labda Mungu hayupo, Mungu huwa ajibu maombi, Mungu hatupendi na anataka tuangamie. Kwa sasa inapopita kipindi kigumu ndo kipindi cha kupima mtu kwamba je, huyu anaweza kumwamini Mungu maisha yake yote? Ndio maana kipindi kile cha Ayubu alipokuwa kwenye raha na furaha, mke wake aliweza kumsapoti na yeye akaishi kwa raha. Lakini Ayubu alipoanza kupitia majaribu, Ayubu anaambiwa na mke wangu, bana, kufuru ufe. Ni kwa sababu gani? Kwamba kipindi cha majaribu ni kipindi cha kuweza kujua, je, ni kwa kiasi gani au pasenti gani unamwamini Mungu, ni kwa kiasi gani au pasenti gani kwamba bado unategemea mkono wa Bwana. Sasa ni mambo gani ufanye? Leo nataka nikufundishe kwamba unapopitia kipindi kigumu ni mambo gani ufanye ambayo yatakutengenezea thamani na imani na Mungu azidi kukuamini na uzidi kumwamini Mungu. Cha kwanza kabisa ni maombi. Lazima uombe. Unapopitia changamoto usikae kimya. Hata kama muda mwingine unasema, mbona naombaga mimi sijibiwi, mbona nataka vitu fulani, mbona sipatagi majibu. Lakini ukisoma Luka sura ya 1 mstari wa 37 anakuambia hivi, kwa maana hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa hiyo kwa sababu amesha kuambia hakuna neno lisilowezekana, unachotakiwa wewe ni kuzidi kuomba. Ndio maana Mungu huwa anasema kwamba yeye hachelewi na wala hawai, ila huwa anajibu kwa wakati wake, na wakati wa Mungu huwa ni sahihi, ambao ukimwamini Mungu atakutendea. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa ukifanya ni kukuza imani yako. Unapokuwa unapitia changamoto, hali ngumu ya kimaisha, madeni yamezidi, afya haifai, watu wanakudhulumu, watu wamekugeuka, kazi imepotea, upati mtoto, maisha ni magumu, changamoto chungu mzima. Kwa hali hiyo inahitaji utengeneze imani ya hali ya juu kwamba Mungu pekee ndo anaweza kufanya kila kitu. Mungu yuko upande wako na Mungu atakuvusha kwenye hilo na pia atakuvusha kwa kishindo. Unapoanza kutengeneza imani ya hivyo, nataka nikupe uhakika ni uwezekano mkubwa wa wewe kuja kutoka na kuzishinda hizo hali ngumu au hayo mambo mabaya ambayo yanayokuandama. Lakini pia ndo hicho hicho kipindi cha kuweza kujiconnect na baraka na Mungu kuanza kutengeneza baraka kwenye maisha yako. Kwa mfano ukisoma Mathayo sura ya 19 mstari wa 26, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akawatazama akawaambia, kwa wanadamu hili haliwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa unapokuwa na imani kwa Mungu yote yanawezekana. Hiyo hali ngumu unayopitia, changamoto unazozipitia, vikwazo unavyovipitia, na maana Mungu vyote ataviyeyusha kama barafu ukishakuwa na imani. Kwa sababu ndo maana kwenye imani akamwambiaje, hata ukiwa na imani ndogo kama chembe la haradani, unaweza uambie mtu wa mfursai kwamba ng'oka na ujitose baharini, nao utatii. Sasa kitu kingine cha tatu ambacho unatakiwa ukifanye unapokuwa unapitia kipindi kigumu kwenye maisha, ili uzidi kumwamini Mungu, lazima ujue kwamba Mungu ana nafasi gani kwenye maisha yako, ana nafasi ya ngapi kwenye maisha yako. Nataka uelewe kwamba Mungu anataka kuwa wa kwanza katika maisha yetu, na hii ni amri ya kwanza katika Biblia. Ndio maana Mungu akasema, amri ya kwanza Yesu alizotoa akasema, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa fahamu zako zote, kwa akili zako zote. Ina maana hapo unapompenda Mungu, haijalishi umpende kwenye kipindi ambacho unacho alafu ukikosa usimpende, kwamba unapitia raha umpende, lakini unapopitia shida usimpende. Hapana, lazima umpende Mungu bila kujali hali. Ndio maana Mungu akasema kwamba hamjibiwi kwa sababu mnaomba vibaya kwa kutaka kutimiza tamaa za mwili. Kwa kumbe muda mwingine Mungu unaweza huo unaumwa, lakini asikujibu kwa sababu unakuta unabezi zaidi maombi yako kwa tamaa za mwili tu, lakini kumbe roho yako bado ina mashaka na haimwamini Mungu. Ndio maana hapa akasema kwamba Kutoka sura ya 20 mstari wa 3 anakwambia kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hapa anaonesha jinsi yeye alivyo Mungu, alivyo leo, anavyohitaji kwa namba moja kwenye maisha yako, wala usimuweke na kuweka vitu vingine. Lakini kitu cha nne ni kutembea njia yake. Njia yake ni njia gani Mungu anayohitaji? Ni njia ya utii. Ina maana kutubu dhambi, kuishi maisha ya furaha, kumtafuta Mungu, kuacha maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi ndo yanayotufanya sisi tuzidi kuwa na deni, na hicho hicho ndo kitu kinachotutenganisha na Mungu. Ndo maana Mungu anasema mnajitenganisha na mimi kwa sababu ya dhambi zenu, kwa sababu ya maovu yenu. Ndo maana akasemaje, jiosheni, jitakaseni. Ukisoma Isaya kuanzia 1 mpaka kule mstari wa 16, 17, anakuambia jiosheni, jitakaseni, alafu njoo sasa tusemezane. Kumbe unapoacha njia isiyofaa unatengeneza ukaribu na Mungu na Mungu anakujibu. Lakini kitu cha tano, lazima uache kwenda wewe jinsi unavyotaka. Ndio maana Mungu hapa anasemaje, huwezi kusema unamwamini Bwana lakini shikilia pambano lako kwa mikono miwili. Unaposema unamwamini Mungu, usianze kuwa na mtu mwenye nia mbili. Inawezekana kwenye maisha yako unasema unamwamini Mungu, lakini ukitoka hapo unaenda kwa waganga. Unasema unamwamini Mungu, lakini unaanza kuwa na mashaka, unakuwa na hofu. Jambo linapotokea kwenye maisha yako unaanza kujiuliza mara mbili mbili, hivi kweli Mungu atanijibu? Hivi kweli Mungu atanitendea? Hivi kweli nitapata watoto? Hivi kweli nitajenga nyumba? Hivi kweli nitabarikiwa? Hivi kweli nitapata matokeo? Let's say unataka kwenda kutoa huduma sehemu fulani, labda kuwasaidia watoto yatima, alafu unaanza kujiuliza maswali mara mbili mbili, hivi kweli Mungu ameona maombi yangu? Hivi kweli amenijibu? Nataka mtoto, sasa hivi napitia changamoto, napitia vikwazo, hivi kweli Mungu? Kwa hizo nia mbili, ndio maana Mungu akasemaje, huwa sipendi watu vigeugeu, watu wenye nia mbili. Na maana mtu mwenye nia mbili, Mungu akasema ni chukizo kwangu. Kwa hiyo mimi nataka uwe na nia moja, hata kama unapitia changamoto, Mungu atakujibu na atakutendea. Lakini swali, jambo lingine anakuambia subiri kwa hilo. Ndio maana nataka nikwambie kwamba wakati fulani tunakuwa na mapambano katika maisha yetu ambayo yanaonekana kudumu milele. Hata hivyo, ni jambo lisilowezekana kwetu kufikiri kwamba Mungu atapiga vidole vyake vyote kuisha kwa sababu tunauliza. Hapana, hata kama unapitia changamoto, hata kama unapitia matatizo, lazima uwe na subira. Subira ni nini? Subira ni ule uwezo wako wa kutokuwa na ile hali ya kuchoka maisha fulani unayopitia, hali ya kuchoka kusema kwamba mimi sasa nimechoka, simwamini Mungu, simtegemei Mungu. Hapana. Unachotakiwa ni kuwa na roho iliyotulia na kuamini kwamba Mungu ndo chanzo cha baraka, ndo chanzo cha uzima, ndo chanzo cha neema na ushindi. Ndio maana ukisoma Isaya sura ya 40 mstari wa 31 anakuambia, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, nao watakwenda wala hawatazimia. Kwa hiyo ndio maana nataka nikwambie, bila kujali hali unayopitia, lakini kupitia andiko takatifu hili la Isaya 40:31 anakuambiaje? Unapomngoja Mungu utapata nguvu mpya muda wowote. Ina maana kuanzia leo, kuanzia kesho, kesho kutwa, wiki hii, haijalishi unapitia magumu mangapi, haijalishi unapitia vikwazo vingapi, haijalishi. Kwa kumbe hichi kitu, kwa sababu ya kuwa na nia mbili, ya kutokuwa na imani kwamba kweli Mungu atatenda jambo, ndio maana tumejikuta tunakuwa na maswali, tunakuwa na nia mbili, tunafikia hatua tunajitenga na uwepo wa Mungu. Mimi ninachokuamini, ninachokuomba, sisi tu yafaa twende katika hali ya kuzidi kumwamini Mungu. Ndio maana ukiangalia Yohana sura ya 16 mstari wa 33 anakuambiaje? Hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu, ulimwenguni mtapata dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Hapo Yesu anawaambia wanafunzi wake. Lakini pia ukisoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 30 mstari wa 3 hadi wa 4 anakuambia, mkijua ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Kwa mimi ninachokuomba mtu wa Mungu, bila kuangalia changamoto, bila kuangalia vikwazo, bila kuangalia matatizo unayopitia kwa sasa, jenga imani yako kwa Mungu, mwamini Mungu, mtegemee Mungu. Believe in God, trust in God because he is one and only. Ndio maana yeye anakuambia mimi ndio Alpha na Omega. Hata kama utoke uanze kwenda kwenye njia zisizofaa, hiyo haitokusaidia zaidi, utazidi kujichelewesha, kujitenga zaidi na Mungu na kukaribisha matatizo makubwa zaidi. Lakini leo ukimwamini Mungu, nakupa uhakika, so muda mrefu kuanzia dakika hii nyota yako itaanza kung'ara hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.